Halo dada, habari yako? Habari ya Morogoro? Nashukuru sana, mi niko Mwanza, yule mzee wako. Nashukuru sana kwa ushauri wako, naendelea vizuri. Sasa hivi kuku wangu wamefika hatua hii. Kesho wanafika wiki ya tatu kesho. Kesho wiki ya tatu wamefika hatua hii. Nashukuru sana ushauri wako naufuatilia sana tena sana, na ninawaomba watu wote hizi video mzitumie sana, mziangalie. Huyu dada amejitoa muhanga kama Wapalestina, amejitoa muhanga kutufundisha, na ninashindwa kuelewa yeye analipwaje, maana video zake nyingi mimi binafsi ndo nimeanza kufuga, nimezitumia na mnaona kuku wangu walipo, nawafugia kwenye keji. Hawa ni kuku aina ya broiler ambao ninawafugia kwenye keji. Kesho tarehe 24 wanafikisha wiki ya tatu. Kwa hiyo naendelea kuwapa chakula, na chakula mnaona saa 24 kama anavyosema kinakaa kimejaa humu kwenye fida. Fida zake zinakaa zimejaa chakula saa 24. Taa zinalala zinawaka. Kwa hiyo wanakula masaa yote kama alivyotushauri, tusiwe wabaili wa kuwapa chakula. We wajazie wale, wakishindwa walale. Si unaona? Anayetaka kula anakula, anayetaka kulala analala. Kwa hiyo namshukuru sana. Hawa hapa broiler wangu nawafuga kidogo, wameenda vizuri, wanaenda vizuri. Nafikiri wiki ya nne watakuwa tayari wameisha toka. Unaona? Kwa hiyo ndo video yake nimeitumia. Mimi nafugia kwenye keji. Ngoja niwaonyeshe na Sasso ambao nawafugia chini na wenyewe hawa hapa. Wenyewe hawa hapa. Hawa hapa nawafugia chini na wenyewe hawa hapa. Na wenyewe wamefikia wiki ya tatu sasa. Hawa hapa. Wako na wenyewe wako 200. Kwa hiyo nawafugia hapa usiku wanaruka wanalala. Huyu dada tumfuatilie sana. Ni dhahabu. Ana dawa nzuri sana. Maelezo yake ni mazuri sana. Karibu sana tufuge.